Walikutana na nini akina Shadraka, Meshaki na Abednego?
Amina.
Na wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza katika frequency za 99.3 GMCL FM Radio, ninaamini kabisa kuna mkono ambao unazuia mipango yako. Lakini acha nitoe unabii huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Sijui Mungu atusaidie. Na baada ya hii naomba tuombe dakika mbili. Ninaona mauti,
Amen.
ninaiona mauti wakati huu, lakini ni ya kiongozi wa mkubwa wa kisiasa. Ninaona kaburi, alafu ninaona juu ya kaburi kuna mtu. Sasa naona mauti ya kiongozi wa kisiasa. Namuona kiongozi wa kisiasa mkubwa. Ninaona amekaa juu ya kaburi. Maana yake si kifo cha kawaida.
Amina.
Amen.
Si kifo cha kawaida. Lakini watasema amekufa kwa ugonjwa wa moyo.
Moyo.
Lakini ukweli hautakuwa ugonjwa wa moyo. Ukweli utakuwa na ujua wao. Lakini ninaona kiongozi mkubwa wa kisiasa wa ngazi za juu amepangwa kuuawa. Ninaiona mauti. Sasa tabia ya Mungu akionyesha, maana yake tunaweza kuzuia.
Yeah. Amen.
Lakini ninaona kaburi limechimbwa na juu ya kaburi ninamuona yeye yuko tayari kuwekwa. Sioni kama pale juu ya kaburi amekufa. No. Ni mtu ambaye amekaa juu ya kaburi, yuko hai lakini hana namna. Lakini ni kaburi lake ambalo limeandaliwa, na naona juu limemiminwa, lakini linamhitaji mtu.
Imeandaliwa.
Linamhitaji mtu. Twende tukaombe kinyume na hiyo roho. Nimesema tutaomba dakika mbili. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu sana.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
Na kwenda kuzuia mauti katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu ambaye unafunulia watumishi wako kile ambacho maadui wamepanga kwa ajili ya watu wengine.
Ninakwenda kuzuia mauti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naenda kinyume na kila nguvu za mauti, naenda kinyume na kila mamlaka za mauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naenda kinyume na kila mauti na kila kilichobeba mauti.
Ninaikemea mauti kwa yule kiongozi.
Kuna kitu ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kusababisha yale mauti.
Ninalivunja na kulibomoa lile kaburi kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninakwenda kinyume na kila roho kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunayeyusha wingu la mauti juu ya viongozi wa kisiasa. Tunayeyusha wingu la mauti na kufukia kila makaburi ambayo yameandaliwa kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kibeba mauti na mauti namsambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mauti na kibeba mauti naenda kinyume kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina ambalo ni kuu mbinguni na chini ya nchi.
Mauti, sikia neno la nabii, achia katika jina la Yesu.
Kila nguvu za mauti naziapisha kwa mamlaka ya Kristo, haza mamlaka juu ya viongozi wa kisiasa, haza mamlaka juu ya viongozi wote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote.
Ninavunja na kuharibu, ninakwenda kinyume na kila mpango wa shetani katika jina la Yesu.
Chochote ambacho kimekusudiwa kibaya, chochote ambacho kimekusudiwa kibaya juu ya viongozi wa serikali, juu ya viongozi wa kisiasa.
Ninazuia vilio ndani ya taifa, ninazuia roho ya kisasi kupitia jina la Yesu.
Baba, tunavisambaratisha kwa mamlaka ya Yesu Kristo, tunavisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina ambalo ni kuu mbinguni na nchi.
Sante kwa sababu ya uaminifu wako. Tunakutukuza Bwana, tunakubariki.
Asante Mungu kwa neema za rehema zako. Asante kwa sababu ni Mungu unayesikia maombi ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina lenye uweza, nguvu na mamlaka yako, napangua kila hila za adui, napangua kila mipango ya maadui, chochote ambacho kinafanywa kwenye madhabahu za giza kinyume na viongozi wa kisiasa Baba, nasambaratisha kila mipango ya maadui, nasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina ambalo ni kuu mbinguni na nchi.
Ninatangaza uzima, ninatangaza neema, ninatangaza mpango salama katika jina la Yesu. Roho wa Bwana onekana, nenda kajidhihirishe jemedali. Sante kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakwenda kinyume na roho ya mauti kwa viongozi wa serikali, kwa viongozi wa vyama vya siasa, kwa mihimili yote mitatu, katika jina la Yesu.
Asante Mungu kwa neema, asante kwa rehema zako, asante Mungu wetu kwa sababu ni Mungu unayefunua mambo ya siri kwa watumishi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe ni Bwana.
Tunakutukuza kubariki jina lako, kwa maana Mungu na umejua, Mungu umeonyesha mtumishi wako ili Mungu aweze kuvuruga mipango ya adui.
Maandalizi walioyaandaa unayajua, lakini umenionyesha mtumwa wako ili kuvuruga katika jina la Yesu Kristo.
Katika Yesu Kristo, chochote kilichopangwa tunakivuruga, tunavuruga kila roho za mauti, tunavuruga roho za magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninavunja na kubomoa kwa damu ya Yesu. Amen. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.